Asalamu alaikum, mimi Magesha.
Asalamu alaikum. Namwombea mwanangu maisha mema, akapendane na wenzake vizuri, awe free kama nyumbani alivyokuwa.
Kabisa, shukran jamani. Kama mnavyoona huyu ni mama bibi harusi jamani, you guys. So tumeanza kitchen party. This is the second step of the wedding that I told you guys is gonna be a very late big wedding. So you guys stick along with us because it's gonna be a very late video. Tuambie kwa heri kwa sasa.
Kwa heri.
Sawa.
Piga kelele kwa Rashidi wake.
Wewe.
Aisha wake wapi? Biharusi atolewe. Muda mchafu, muda mchafu.
Usifagie ukainua kiuno, la marufuku. Unaona ufagiaji wa ufunguni huo? Haya, tumemaliza. Usicheze sana, tuko na wajomba. Halo, naomba tusibachue ya ndani. Taratibu, usiponde sana kwa kiu. Kabla ya kupika kwanza tuja. Hakuna mbuzi hapo, kuna nazi. Unaona anavyotuja kwa makini. Tuja ukimwangalia bwana kama yuwapita enda tawadha. Hapo lipo upo. Tawadha kama Rashid apite, wamwambia Rashid, nishakufukizia kikoi kiko tayari. Akienda msikitini pia una thawabu zako. Alhamdulillah. Weka. Finika wali umalize, uoshe mwiko, manake ni miko hiyo. Mwiko siwe mchafu. Haya, finika na sufuria hapo. Usigogote sufuria, ni aibu. Ikiwa jirani yako hajapita, akisikia mlio wa sufuria gogoto, wajua huko kwapikwa. Lakini tuna maana yetu ya ndani, nitakwambia kule ndani. Sawa eh? Sufuria mwiko haugogotwi, miko. Taratibu, mwiko hauwatwi mchafu. Umenielewa eh? Ukiwata mchafu, kuna watu siseme sana jamani. Kuna wajomba. Mimi ninakuja nilikuwa ni mwage rasi kisawasawa, lakini nimeambiwa haste haste tu. Mimi ningecheza, maana niko na asili za Kizaramo, ningecheza mpaka nikanyanyua nguo juu, lakini nimeambiwa kuna wajomba. Ehe, tu kidogo kidogo, na yeye ajue pia amefanyiwa kitu kidogo na kiuno. Ehe, kiuno mwatilia. Nami niongereve ongera mama uchungu, mama uchungu, nyama la mwanangu oe, nyama la mwanangu, tumbo la ubere linauma mno we hoe, uma mno we hoe, linauma mno we hoe. Usikune nasi kiume marufuku. Aguru. Jirani apita nje asikia. Ikune kwa ulaini, kwa taratibu, mume wako tu asikie. Na akipita wamwatia na kiuno mama. Samahanini. Wayo yo. Siseme sana, aondoka. Nikisema mambo mazuri ni pesa. Asimuoneshe ugumu Bi Aisha.
Santa kabisa.
Leo kesho warudi nyumbani, ataka pesa kama buibui. La, twataka Rashid awe mtu mzuri. Mtoto usimuhini, mtoto usimuhini Bwana Rashid. Ehe, rangi ya jogoo waumie roho, donoa donoa. Mambo ni hivyo. Rashid, usimfanyie mtoto gumu, mpe hela zimzoee, mpe mambo mtoto, muoneshe michezo mtoto apagawe, usimbanie. Na Bibi Aisha nawe usimbanie Bwana Rashid. Hapo ndio kutiana imani. Mume wako inshallah akijaliwa, maanake kesho tuwaozeshe inshallah, ili ndoa ya kheri. Mume wako akitoka kazini, jambo la kwanza waangalia glasi yako safi, ushaweka tayari.
Amin.
We mwenyewe ninakwambia upige mswaki, uoge na ujifukize, na ufukize kikoi pia cha Bwana Rashid. Huende ikawa vita watu wakamenyana kwenye ule harufu nzuri. Na basi bachue, lakini watu wanielewa eh? Basi ndio kama hivyo. Ushasikia, akiingia mume wako karibu, wampa glasi ya maji, asikie kuburudika. Baada ya hapo hayo. Kwa hivyo uwe na imani, uwe na upendo kwa mume wako, mawifi na mavyao. Hivyo ndivyo ilivyo mila na desturi. Usiwe jeuri, usiwe sumbufu, ukawe na imani, uwe na ikiwa wenyewe waelewana, ukiingia wewe kwa kivurugu la wanavyopendana na wewe wachukulie vile vile kupendana kwao. Ushanisikia mwanangu? Haya, habari ndio kama hiyo.
Kila kitu kwako hewagwa.
Kuna siku Bwana Rashid mwenyewe pengine akuzawadia kitu akuletea, sio mwambie bwana weka hapo, mwangalia kwa kando. Akuletea hewa bwana, santa bwana. Mmenisikia vizuri? Na mbona siseme sana, pana wajomba na mimi ninazoea kusema sana, ndio naomba siseme sasa.
Kikombe mama.
Hivi uoneshe heshima na taadhima. Usiwe mjeuri, usiwe msombombo. Jamani karibuni. Halo. Mpaka kwa mavyaa. Ndiyo heshima hiyo. Ndiyo heshima hiyo ya kupokea mavyaa yako. Usimwendee mavyaa na kifua. Inama. Basi inama tu kidogo. Fanya kama kuinama kidogo nenda. Haya nenda inama kidogo nenda. Sisi kwetu watambaa. Masoma so mwanangu usimwone. Taratibu tu mama. Haya na mavyaa na mpeka pokeleni. Taratibu tu usimke kwa pupa, taratibu tu. Mwanangu usimwone. So mwanangu usimwone. Hata hapa weka tu. Maso maso mwanangu usimwone maso. Simone. Na yeye uwe na wazungumza naye vizuri, usiwe mkali, usiwe mjeuri.
Sina mama njoo naye.
Njoo naye,
Naye
njoo naye, na mwana asiye na mama njoo naye, njoo naye, njoo naye.
Njoo naye, hakuna mwana asiye na mama, njoo naye. Na mimi mama.
Jamani mawifi, mbona bibi harusi amukumfichua?